Mwili wa mwenda zake Robert William Collymore maarufu kama Bob ukitolewa katika chumba cha hifadhi ya maiti cha Lee hapa jijini Nairobi kwenye jeneza hili la hudhurungi na kupakiwa kwenye gari hili la kubeba maiti lililokuwa likimsubiri. Nyuma, jamaa na marafiki wasiweze kuzuia machozi, kwani majonzi ndiyo tele moyoni. Msafara ukaanza mwendo wa saa 4 asubuhi ukiongozwa na maafisa wa polisi kuelekea katika rafadha ya Hindu Shamshan Bhumi katika eneo la Kariokor. Na walipofika hapa katika malango, ukaguzi wa ni yupi anayestahili kuhudhuria hafla hiyo ukaanza. Maafisa wa usalama hapa wakishika doria ili kuheshimu msimamo wa familia wa kutaka faragha, huku wengine waliokuwa katika msafara wakirejeshwa. Wakenya wengine waliacha kazi zao ili kushuhudia yaliyokuwa yakijiri. Tuliarifiwa kuwa mazishi yalianza kwa ibada fupi kabla ya kuustiri mwili wa mwenda zake, hafla iliyochukua takribani saa 3. Na punde msafara wa jamaa na marafiki ukaanza kutoka, ishara ya kwamba ulikuwa mwisho wa safari yake mtu aliyefahamika na kutajika katika sekta ya mawasiliano humu nchini, Robert William Collymore. Licha ya kwamba familia yake keshamstiri mwenda zake Bob Collymore katika maziara haya ya Kariokor, ni dhahiri ya kwamba kumbukumbu zake zitaishi katika mioyo ya wengi, kwani mwenyewe alikiri na kusema kwamba ameishi maisha ipaswavyo. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.